Yes, karibu sana kwenye ripoti za Komba TV. Hakikisha una subscribe na share na like na comment ili wa kwanza pia kuweza kupata taarifa zote ambazo tunazisogeza kupitia Komba TV. Na leo sisi tunapata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya wachambuzi hodari kweli kweli wa kandanda. Nazungumza na mchambuzi Abdalla Mohamed anayefanya kazi moja kati ya kituo cha radio ambacho kinafahamika kama Jogoo FM Songea. Na leo mimi nimepata nafasi ya kuungana naye hapa, na kubwa zaidi ni kuzungumza masuala mengi sana yanayohusiana na masuala mazima ya usajili. Lakini jana tumeona chuma kipya kikitua kwa wekundu wa Msimbazi, Simba ya Dar es Salaam, na yeye inasemekana ndiye mrisi wa Che Fondoh Malone ambaye yeye ameondoka pia mwishoni mwa msimu uliopita. Kwa namna hiyo ni beki ambaye taarifa zake inasemekana kwamba ni beki wa kutisha kweli kweli anayetokea pale Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika ya Kusini. Abdalla, tuambie pia kwa namna ambavyo utambulisho Simba walivyofanya na unamzungumziaje pia nyota huyu ambaye alitajwa sana Rushine na tayari amekwisha tua katika kikosi cha Simba. Uwepo wake ataenda kuziba nafasi ya Che Fondoh Malone kwa namna ambavyo namfahamu.
Jibu ni ndio. Ni miongoni mwa walinzi wazuri sana barani Afrika. Binafsi ni mlinzi ambaye namheshimu sana uwezo wake, ingawaje kwa siku za karibuni alikuwa na changamoto kubwa ya majeraha, lakini ukiangalia nyakati ambazo alikuwa fit, yani kipindi ambacho alikuwa hana majeraha ya mara kwa mara, tulikuwa tunaona ndani ya Mamelodi. Tutakumbuka msimu wa 2021-22 ndani ya Mamelodi alicheza michezo 26. Kwa hiyo kwenye michezo 30 unaweza kaona msimu uliofuata 22-23 alicheza michezo 25. 25, 23 24 alicheza michezo 28. Kwa hiyo unaweza kaona pindi anapokuwa fit ndani ya Mamelodi huwa anacheza karibia michezo yote. Lakini ukiangalia msimu jana nafasi yake kutokana na issue ya majeraha ilikuwa finyu ndani ya Mamelodi. Unaweza kaona alicheza game chache, game takriban ni 5 hivi kutokana na issue ya majeraha, hali ambayo nafasi ikawa ngumu kwake pale wanakocheza kina Grant Kekana. Mamelodi baadaye wakampeleka kwa mkopo Israeli, klabu moja inaitwa Maccabi Petah Tikva. Kule nako majeraha ya mara kwa mara kana msumbua kidogo, nafasi yake pia ikawa finyu. Lakini kwa nyakati ambazo anakuwa bora, miongoni mwa strength zake, ubora wake, ni mzuri sana kwa huyu beki kucheza mipira ya juu, kwa maana ana kimo kizuri sana, ana mita 1.83, ni beki mrefu sana huyo, ana uwezo mzuri wa kucheza mipira ya juu, lakini uwezo wake wa kuwahi nafasi, yani tunasema ile good positioning, ni mzuri sana kukaa kwenye nafasi, lakini uwezo wa kuanticipate matukio, kutabiri sehemu gani inaweza ikatokea hatari, kukaa kwenye maeneo yale ambayo anahisi mpinzani anaweza kawa hatari ni mzuri. Lakini uwezo wake wa kuweza kupora mipira akiwa na adui, nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba vimewavutia zaidi. Tumemshuhudia akiwa na Mamelodi, miongoni mwa game wengi wanazikumbuka ile ya Mamelodi na TP Mazembe, namna ambavyo alikuwa bora sana kuhakikisha Mazembe hawezi kufanya lolote kwenye safu yao ya ulinzi. Lakini miongoni mwa vitu wengi wanavipenda kwake ni ile sasa ile tunasema namna yake ambavyo ana uwezo kuongea na wachezaji au safu ya ulinzi, kwa maana ile uwezo wake wa kuwa kiongozi ndani ya uwanja ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba watanufaika navyo sana kwake. Lakini uzoefu ambao yuko nao, maana ana umri wa miaka 29, ni mlinzi ambaye ana uzoefu wa hali ya juu sana. Na ukiangalia licha tu ya uzoefu huo, labda nikwambie tu Mamelodi kwenye hii misimu minne ambayo alikuwepo ndani ya Mamelodi amecheza game 79. Unaweza kaona ingawaje amefunga magoli mawili tu, lakini amecheza michezo 79 na kuifanya timu yake wakati zote akiwa anacheza kuwa salama. Ondoka, achana na hiyo. Sababu nyingine ambayo unaweza kaona Simba akawa ananufaika nayo ni uzoefu. Ana uzoefu licha ya kuwa amecheza timu zenye pressure kubwa sana kama Mamelodi, lakini faida ambayo kubwa anayo huyu, ameshacheza timu ya taifa ya South Africa Bafana Bafana michezo 17. Kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya South Africa Bafana Bafana na kucheza michezo 17 sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo wanaofahamu kwa ukubwa wa timu ya taifa ya South Africa walivyokuwa na vipaji vingi sehemu tofauti tofauti ndani ya Afrika na duniani kwa ujumla, unaweza kukubaliana na mimi kwamba ni mlinzi ambaye akiwa kwenye ufiti wake au ubora wake ni mlinzi ambaye Simba Sports Club anaanza. Lakini kiufundi sasa, si ndivyo? Ya kiufundi maana ni mlinzi ambaye ukimtumia kwenye ule mfumo ambao Simba anautumia mara nyingi wa 4-2-3-1, yeye anakuwa kama mlinzi wa kati kulia, maana namba 5 huyo, si ndio hivyo? Ana uwezo wa kucheza hiyo, lakini wakati fulani pia kwa sababu ni sweeper mzuri, mwalimu akiwa anatumia ule mfumo wa 3-4-2-1, kwa maana mabeki watatu, anaweza akacheza kama beki wa kati kulia au beki wa kati. Kwa maana kwamba kwenye ule mfumo wa mabeki watatu. Kwa hiyo ni mlinzi ambaye anaweza kumtumia kwenye namna tofauti tofauti za ulinzi anapokuwa uwanjani.
Okay, sawa. Unaondoka na Rushine na Abdulrazak Hamza ama pengine unamwekea Chamou Karaboue?
Kwa ukiangalia namna ambavyo anacheza Rushine, huyu maana yake ni mlinzi namba 5. Kwa maana ni huyu tunasema ni huyu yeye ni beki wa mwisho. Kwa hiyo ni mzuri kwenye kuisoma timu, lakini kama nilivyokuambia sifa yake kubwa ya msingi ni uwezo wake wa kuchezesha timu kutokea nyuma, yani ile passing ability yake ni ya kutosha sana. Sababu na changamoto ya majeraha mara kwa mara, unatamani umwekee namba 4 ambaye atakuwa anamtuma zaidi, atakuwa anafika sana kwenye nafasi ili aweze kufanya clearance. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaweza ukaona it's better akawa anaanza na Abdulrazak Hamza, kwa sababu awe anatekeleza majukumu mengi sana ya kufika kwenye nafasi ili awe mzuri kwenye kufanya clearance na kuanzisha mashambulizi.
Simba wamelamba dume kiujumla kwenye eneo hili.
Ndio.
Sawa. Pengine haya majeraha Abdalla yaweze kwenda kuiathiri Simba ambayo inapambana pia kurejesha ufalme wake kwenye soka la Tanzania.
Sahihi, swali lako ni zuri. Ishu yake ya majeraha ukiangalia kwa hizi siku za karibuni ambazo hajatumika, tafsiri yake alikuwa anarudisha hiyo fitness yake, lakini ishu ya majeraha uzuri ni kwamba anakuja kwenye Simba ambayo kwenye hilo eneo kuna wachezaji bado wapo, yuko Abdulrazak Hamza, yuko na Karaboue. Kwa hiyo uwepo wake nafikiri timu alizocheza na ujio wake itawafanya Simba Sports Club tayari kuongeza ile hali ya kujiamini, lakini kama wataendelea kumpa muda pia majeraha, maana inaonekana kwamba sababu nyingine ni alikuwa anakosa ule muda wa kupumzika kwa nyakati fulani na kucheza mara kwa mara, sio hivyo? Kwa kama Simba kwa muda ambao wamekaa nje watapata treatment vizuri, nafikiri kabisa yeye anaweza akakaa muda fulani akiwa vizuri. Lakini faida nyingine ambayo naweza nikakuongezea, huyu bwana alipita timu moja inaitwa Maritzburg United. Kwenye Maritzburg United ni miongoni mwa timu ambazo Fadlu Davids ameshawahi kufanya kazi. Kwa hiyo huyu na Fadlu Davids wanafahamiana vizuri. Wakati huo wako Maritzburg United walikuwa wote.
Okay, sawa. Ni uchambuzi wa Abdalla Mohamed kuhusiana na nyota mpya, chuma kipya, mlinzi wa kati wa Simba Sports Club ambaye tayari amekwisha tambulishwa siku ya jana. Wewe pia mdau unaweza ukaweka komenti yako hapa pia, ukazungumza kwa upande wako, ukatoa maoni yako pia kuhusiana na usajili ambao Simba wameufanya. Unafikiri wamelamba dume, anaenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Simba hasa kwenye safu ya eneo lile la ulinzi? Hakikisha una subscribe na share na like na comment. Hizi ni ripoti za Komba TV na karibu sana kwenye Komba TV. Pale Instagram pia tunapatikana kama Komba TV.